Wanachokifanya Young Africans sio kitu kibaya, huwezi kuwabeza. Bro, timu yenye uwezo wa kutengeneza nafasi ndio yenye uwezo wa kukosa magoli. Kama una uwezo wa kutengeneza nafasi, huwezi ukayakosa hayo magoli. Unaweza kusema watu hawakosi magoli, kumbe watengenezi nafasi. Shasoma. Kwa hiyo hicho wanachokifanya ni kitu kizuri, wanatengeneza nafasi nyingi, wanapata goli chache, wanaondoka na alama tatu, chuma mpela mpela.
Mbona kama unafurahi vile kupata goli moja
Mi furaha imeanzia mbali, so hapa mi uwanjani nakuja kukamilisha, mi na vitu vyangu vya kunifurahisha. Nikija uwanjani kuna maua unaonaga nayo yale. Yale ndio yananipaga raha mie.
Tuje hapa Young Africans kushinda goli 1-1 ni butu ya safu ya ushambuliaji au
Hauwezi kusema ni butu na ni uimara wa mpinzani anayekutana naye. Unajua iko hivi, hakuna timu duniani hata hao wanaochukua vikombe vya Uingereza, Manchester City, Barcelona, tunaona jana kakalia chuma 4, hakuna timu ambayo isiyopoteza. Unamwangalia bingwa wa La Liga Madrid kaanza na sare. Shanisoma. Kwa hiyo usije ukaamini kwamba ati Yanga kwenye maisha yake hizi mechi 30 atashinda game zote. Lazima kuna game atapoteza, kuna game atasare. Si unanielewa? Kwa hiyo usije ukasema kwamba ni ubutu, hata na wapinzani na wenyewe wameenea. Hata KMC na yenyewe ni timu ya watoto wa Dar es Salaam. Hii ni dabi ya Dar es Salaam. Hamna dabi iliyowahi kuwa nyepesi. Ni mechi ngumu, mechi yenye nidhamu, kwa hiyo lazima wacheze kwa heshima kutafuta alama tatu. Ya ndo target ya mwalimu. Mwalimu anapoingia uwanjani apate alama tatu. Akikosa apate sare, asifungwe. Kwa hata kama ukipata alama tatu kwa goli moja, goli mbili, goli tatu, bado ni alama tatu zile zile. Yeah.
Dodoma wekundu wa Msimbazi Simba ameshinda goli 1 dhidi ya Dodoma.
Ligi unaionaje? Ligi unaionaje msimu huu tangu imeanza mpaka kufikia hivi sasa?
Umepokeaje?
Unaionaje mbio za ubingwa japo bado ni mapema sana?
Mbio za ubingwa ni marathon. Unajua hii ni kamba, anayevuta vizuri upande wake ndo anaipata nafasi kubwa ya kuchukua kikombe. Lakini ukiangalia hizi timu mbili ambazo zenye alama nyingi kwenye misimamo hazijakutana. Utakuta Singida Fountain Gate hajakutana na Simba wala na Yanga. Simba na Yanga hatujakutana. Kwa hiyo huwezi kusema direct bingwa ni huyu wakati hizi timu ambazo zinakimbizana kwenye point hazijakutana. Singida hajacheza na Yanga, Singida hajacheza na Simba. Bado ni marathon, ni haraka sana kumtoa bingwa. Umeshasoma tarehe 19 kama kuna mtu atakayefunguliwa vifungo vizuri vya shati, akitatuliwa papa vifungo vya shati vizuri, hapo utaniuliza bingwa atakuwa tayari ashaonesha mwanga. Shanisoma, lakini this time bado ni marathon. Tupo kwenye mbio. Unaangalia sisi Simba aina ya magoli, aina ya alama tatu tunazopata zina lawama mno. Yaani watu wanalalamika, wanafungwa lakini wanalalamika. Lawama ni nyingi, lawama kibao. Ukiangalia unakuja unagundua kwamba timu hapa kuna kupepeana. Kuna mtu anapepewa hadi tukutane pale mbele. Yaani wanachofanya marefa vibendera kwenye mechi zetu sio kitu kibaya. Ni kutuhamasisha na kutupepea ili tukutane pale mbele. Shanisoma Simba na Yanga huyu 12 huyu 12, afu tuanze kubabuana. Pale ndio mwanaume ataonekana. Kwa hiyo wanachokifanya fresh, baridi.
Hivi ingekuwepo VAR malalamiko yote angekuwa.
Haina haja, aina ya magoli tunayoyapata haina haja ya VAR. Yaani ukiangalia penalti tuliopewa leo huwezi kutumia VAR kuiamua ile penalti. Ni nyepesi mno kwa sababu penalti yote ya tackling inavyo happen lazima mpira ubadili uelekeo. Kama unacheza tackling mpira haubadili mwelekeo, lazima refa afunike. Lakini ukiangalia ule mpira umebadili mwelekeo tena Mohamed Hussein hadi kwenye marudio ameonyesha kabisa hali ya kujiachia. Sema ndio hivyo. Dodoma Jiji ukilinganisha na Simba ni mbingu na ardhi quality. Hii ni mara ya 8 tunakutana nao. Shanisoma tangu Dodoma Jiji ikapanda na hakuna hata mechi iliyowahi kupata sare. Kwa hiyo hata kama refa angetunyima ile penalti tulikuwa tuna uwezo tu wa kumfunga dakika yoyote.
Unamwona Fadlu kuimarika sehemu gani ya kiwanja?
Vile vile tu. Mimi naona mambo ni yale yale. Kocha anajitahidi kutembeza timu na timu inatembea. Yaani tofauti ya kocha Fadlu na makocha waliopita, huyu kocha wachezaji wanamuelewa, mbinu zake zinafanya kazi. Kwa hiyo kocha lazima muone kwenye ubora. Lakini pia tujakutana zile heka heka za timu ngumu. Unajua tumekutana mara ya kwanza Yanga katubabua, tukatoka tuna furaha. Ile ni mechi ngumu ya kwanza. Mechi ngumu ya pili itakuja tarehe 19.
Ya Azam juzi haikuwa ngumu
Haikuwa ngumu ile mechi. Azam akianzisha mashambulizi, kibendera kainua, akianzisha mashambulizi refa kapiga filimbi, akianzisha mashambulizi mara mchezaji mwenyewe hivyo.
bwana.
Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi ngumu, haijawahi kuwa mechi ngumu ya Simba na Azam.
Umemwona Fiston Mayele amerudi, alikuwa amekaa jukwani na waajiri wake wa zamani, mabosi wake wa zamani.
Fiston Kalala Mayele.
Unasemaje?
Wahenga wanakuambia usinene kumala, yani usiongee ukamaliza.
Usiongee ukamaliza.
Unajua katika maisha Hili ni fundisho. Soma. Usiongelee mtu vibaya kwa mtu ambaye hana ubaya naye. Leo hii Fiston Kalala Mayele alisema wanayanga wanamtupia majini, wanayanga wanamloga, si wanayanga wanamfanyia mambo mabaya, lakini leo yuko jukwani. Sidhani kama yeye ni mshabiki wa KMC.
Anapiga nao pia.
Au KMC angecheza timu nyingine Mayele angekuwa hapa. Mayele kaja kuiangalia timu yake na amekaa na watu wamempokea vizuri. Huu ni ungwana na ni ukubwa wa klabu. Amini usiamini, yale maneno angekuwa ameyasemea sisi hao.
Ingekuwaje?
Mayele tungemtoa hata getini asingelamba. Sisi ubaya ubwela, tuna fitina moja mbaya sana. Tuna asili ya kulipa kisasi. Na kama uamini, ngoja mimi siku moja niende kwenye mechi utaona.
Mechi ya Simba?
Nataka nianze kwenda. Stadi waanze kucheza vizuri.
Unataka uanze kwenda? Kwa hiyo sasa hivi hauna malalamiko yote kuhusiana na klabu ya Simba?
Malalamiko unaweza kumlaumu Simba, kumbe ni maamuzi ya refa. Ushanielewa? Uzembe wa vibendera, uzembe wa marefa unaweza kusababisha Simba akazungumzwa. Lakini ukiangalia anahusika na nini?
Au
Vibendera si makosa yao wenyewe. Kibendera pale au refa angeacha kusema kuweka ile penalty. Kuna mtu ambaye angeenda kuilaumu Simba kwamba si nini? Kwa uzembe wa vibendera na marefa unasababisha Simba anazungumzwa, lakini ni uzembe wao. Umeelewa? Kama wanataka labda kuisupport team sio jambo baya, ni jambo la kheri, wanatusupport, tunapata alama tatu, tunaendelea kung'ara, ni jambo zuri.
Tunapepeana.
Tunapepeana.
Okay, shukrani.